Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Wakati ndio rasilimali pekee ambayo tunashare sisi sote, uwe mgonjwa, uwe mzima, uwe tajiri, uwe maskini, wakati ni rasilimali tunashare sisi sote. Dini yetu na tuliokusanyikia hapa, Bwana Mtume Muhammad ametuhimiza sana kutumia vizuri wakati wetu, kwa sababu tupo hapa ulimwenguni kwa muda maalum. Lakini wataalamu pia wakasema, ukitaka mafanikio anza kwa kuthamini wakati wako, kwa sababu kila wakati ukipita haurudi na ni thamani imeondoka. Kuwapa mfano mzuri, kuna gazeti linashughulika na mambo ya biashara na kutaja wale matajiri wakubwa mabilionea duniani kule Marekani, linaitwa Forbes. Forbes linaandika kwamba Tiger Woods, wengine mnamjua pia, mchezaji golf, kila dakika moja anaingiza dola 171. Kisha wanamtaja Bill Gates, kila dakika moja anaingiza dola 6,659. Lakini pia wanamtaja mpiganaji ngumi, vijana wengi mtakuwa mnamjua, anaitwa Mayweather. Mayweather akiingia kwenye ring sekunde moja anaingiza dola 65,952. Kwa hiyo zile dakika zake za pambano karibu 4,000 na anaondoka na milioni 285 dola. Wewe dakika yako moja ina thamani gani? Unaweza usiwe na thamani hii ya kidunia, lakini ukawa na thamani ya dakika yako moja kupatanisha waliogombana, thamani ya dakika yako moja kumtendea wema mzazi wako, thamani ya dakika yako moja kufata maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, inna Allaha astafa min alkalami arba'an, Mwenyezi Mungu kachagua katika maneno mane kayapa thamani. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kila ukisema muda wako haupotei bure, umeupa thamani. Pengine tunashindwa sana kufanikiwa kwa sababu muda wetu sisi hauna thamani. Unaweza kumpa mtu saa nzima anakupigisha porojo tu na wewe unaona sawa. Wakati ikipita ile, zingatia kuwa yuko mtu kwenye dunia dakika moja anaingiza 6,659. Wewe dakika yako moja kama hupati kwenye dunia, kwenye akhera pia ukiitumia unapata faida nyingi sana. Tutie thamani dakika zetu, sekunde zetu, saa zetu kwa kuzitumia katika mambo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Hapa tulipo pia wako ambao wametia thamani muda wao wataondoka na fadhila nyingi, na tupo baadhi yetu bado tuna dakika nyingi za kupoteza baada ya kufanya kile kilichotukusanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.